Hatimaye Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mama G ama Mrs Majizo ameamua kuweka wazi ujauzito wake. Jamani, kweli wabongo hawanaga kazi mbovu. Unafahamu stori nyingi sana kumuhusu Lulu kwamba ni mjamzito zilianza muda mrefu kweli kweli, na hata dada wa taifa Mange Kimambi alijaribu kutujuza, ila kuna watu ambao walikuwa wakibisha, kwa sababu unapopewa taarifa kwamba mtu fulani mjamzito alafu kweli kwenye picha zake hauoni kweli ujauzito, lazima tuwe na doubt. Na kutokana na kwamba Mange Kimambi si mtu ambaye huwa analetaga kweli kabisa taarifa za ukweli, japokuwa asilimia kubwa ya taarifa zake huwa zinagonga mule mule, lakini wengi walishindwa kuliamini hilo, kwa sababu unapomzungumzia Mama G, jamani, mtoto wake sasa hivi ana umri wa mwaka mmoja tu, na bado tulikuwa tunatafuta kila namna tuweze tu kumuona, lakini imeshindikana. Leo hii mama huyu Mama G, mimi namzungumzia Elizabeth Michael ama Lulu, amekuja tena kutupiga na kitu kizito ama kututhibitishia yale yote ambayo yalikuwa yakisemwa. Yeye sasa amekuja kuweka yes. Jamani, mwaka unaisha vizuri kweli kweli. Yale yote ambayo yalikuwa amefungwa under bracket ama alikuwa kwenye mabano, sasa hivi anaenda kufunguliwa ama yanafunguliwa. Na Elizabeth Michael ameamua kuliweka wazi hili hata kabla ya kumaliza mwaka. Lakini hii imekuwa ni tamaduni ama tabia nowadays ya wasanii wengi sana, mastaa wengi sana wa kike wameamua kuwa na maisha hayo ya privacy, especially kwenye mambo kama haya hapa ya mimba. Unafahamu kuna vitu vingine si lazima mtu ajue, na unapokitangaza lolote linaweza likatokea kwa watu ambao wana imani hizo. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa na ujauzito, sawa, mtajua wewe nyie mtahisi, lakini mimi sitokuja kuongea mpaka pale nitakapojifungua. Hata kwa Nandy pia ilimbidi tu aweze tu kuweka wazi, kwa sababu Nandy hakutaka kupumzika yeye. Yaani alikuwa anafanya kazi zake akiwa na ujauzito, sasa akasema hapa hata kama nisipoongea lazima tu nitaonekana, kwa bora hata niweke wazi mwenyewe. Lakini tumeshuhudia hata kwa Jacqueline Wolper, naye kwa upande wake ilikuwa ni kipengele mpaka amejifungua ndo amekuja kushare picha za ujauzito mtoto wake wa pili. Watu wakasema ha, jamani, we Wolper wewe, mbona hivi mtoto ana mwaka mmoja umemzalia mtoto mwingine. Leo hii Lulu jamani amekuja kushare posti, amekuja kuweka posti za ujauzito wake. Hizi sio za mtoto wa kwanza, tunamzungumzia mtoto wa pili ambaye bila shaka tayari ameshazaliwa ama Lulu tayari ameshajifungua. Kuna ka video fulani hivi ambako Lulu alikaposti siku za hivi karibuni, ni Jumamosi, haikukaa sana ile video, nilishindwa kuchukua nikajua nitaikuta, lakini baadaye nikaenda sikuikuta. Ilikuwa ni Lulu ameposti kama ka video baba fulani akiwa amemkumbatia mtoto hivi. Sasa watu wakawa wanajiuliza hapa ni wapi, na maana Lulu amejifungua ama ni vipi? Lakini leo hii ameamua kuweka mambo wazi, ikiwa ni siku ya Christmas ya pili, wenyewe wanaita Boxing Day. Yeye ameamua kutupa zawadi hii hapa ya kututhibitishia ama kutuambia ukweli kwamba yeye alikuwa ni mjamzito. Lakini licha ya kwamba Lulu kujitahidi kujificha kuhusiana na mimba yake ya pili, vingi sana vilikuwa vina kwa wale wapenzi wa Snapchat, na kama mmekuwa mkimfuatilia Lulu, baadhi ya posti zake nyingi sana alikuwa akiziposti, unaona kabisa Lulu amebadilika. Yaani ujauzito huu hapa haukumsumbua kama ule kule ama hakunenepa kivile, lakini unaona kabisa hapa hapana, kuna namna. Kwa hiyo amejitahidi, kwa sababu hata hizi picha unaziona hapa si kwamba amenenepa sana, ni yule yule tu, lakini ndo hivyo imekuwa ghafla, na si ghafla kwamba ni bahati mbaya, pengine wameamua hivyo kwa sababu siku hizi bana, kuna wengine wanasema bora hata tufyatue, tukipumzika tumepumzika. Tumeona kwa Wolper wengi walimsema, lakini huyu zamani ilikuwa ukifanya hivi unaambiwa oh, wewe unambemenda mtoto sijui nini, lakini siku hizi naona watu wengi sana wamekuwa wakifanya hivi. Jaribu wewe uone kama mtaani huko hawajakuwekea mabango, lakini hawa huko wanafanya no matter what. Haijalishi ni kitu gani kinachozungumzwa, lakini wao wanahakikisha kwamba wanayafanya mambo yao. Elizabeth Michael ameiposti picha hii hapa inayoonekana akiwa ni mjamzito, akaandika, Dear God, I'm grateful for the small things, big things and everything in between. Ending 2022 in praise. You are truly Mama Gigi. Amemaanisha kwamba anasema, aha, mpendwa Mwenyezi Mungu, ninashukuru kwa vitu vidogo, kwa vitu vikubwa na kila kitu katikati. Na umaliza 2022 inaisha kwa kwa furaha ama kwa sifa, unaona, kwa maana kwamba kwake umekuwa ni kama muujiza kumaliza huu 2022 akiwa na watoto wawili, na hata huyu mtoto wa pili pia ni G, na wengi wanasema kwamba ni mtoto wa kike. Yes, kuna tetesi hizo kwamba haka katoto ni kakike. Watu wanajiuliza watu wanafanyaje, mbona hivyo? Kuna wengine wanafululiza madume ama majike, lakini yeye na Wolper wameanza madume alafu baadaye wakaja majike. Wametumia njia gani? Hayo ni maswali ambayo wengi sana wanayauliza. Of course hakuna kitu ambacho kinashindikana siku hizi, yani mambo kila kitu wanasema kipo kiganjani ama techniques zipo nyingi. Kwa hiyo Lulu huyu hapa yeye mwenyewe leo amekuja kutuambia hiki kitu, na bila shaka tayari ameshajifungua. Tuamini hivyo kwamba G sasa hivi amepata mdogo wake, ikiwa bado hata G mwenyewe hatujamuona. Juzi kati hapa tumetoka kumshuhudia hata Vanessa Mdee huyu wa Rotimi, naye pia akiwa ni mjamzito, ikiwa na yeye mtoto wake ana huo huo mwaka mmoja. Nyie mambo hayo. Comment ni nyingi sana hapa. Idris Sultani alisema ise, kongole mama, wewe na Wolper mwaka huu mmeutenga kwa ajili ya uchumi wa viwanda na mnafyatua kwa kweli. Lulu akamjibu Idris akamwambia kazi kazi, mwakani yenyewe mnishike. Kwa amemaanisha kwamba yani kazi kazi, yani atatulia endapo atakaposema yeye mwenyewe basi ama it is enough, sihitaji tena mtoto na ama nimeshamaliza uzao wangu. Lakini anakuambia hata mwakani pia yani iko hivyo. Kwa hiyo tukisikia tena tetesi nyingine basi tushangae, kwa sababu ndio maisha ambayo ameamua. Hakuna cha bahati mbaya hapo, ni ametaka hivyo yeye na mwenza wake ama yeye na mume wake. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa Quick Rock akaandika maspota Mama G, Mama G akacomment akamwambia toa mbombo. Lakini Wolper naye aliweka vi-emoji hapa vya makopa. Huyu mwingine akasema hongereni sana jamani. Huyu anasema hongera sana Mama GG, asante kwa zawadi ya Christmas. Kwa kweli ametupa zawadi. Kwa wewe ambaye ulikuwa unasema jamani mimi sina zawadi ya kufungua, Lulu huyu hapa ametupa hii zawadi. Hii ni moja kubwa kuliko. Wewe anasema congratulations my baby, have blessings you and your family na vitu vingine kama hivyo. Yaani wewe anasema mambo ya Boda Fasta, fanya wewe uone utakavyosemwangwa na Nesi Mwajuma. Kwa kweli manesi nao huwa wanajua kusema kweli kweli, lakini ndo hivyo. Huyu hapa akamwambia roho, Lulu akamjibu akasema umepanda cheo. Kwa hiyo ndo hiki ambacho kinaendelea hapa. Lulu ameamua afichue kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa kweli wabongo walikuwa wakihisi Mange Kimambi alikuwa akitujuza, lakini siku zote ni sawa nasikia habari, lakini endapo mwenyewe muhusika mkuu akilithibitisha hilo kwa kusema kweli au hapana, basi inabidi tumsikilize mwenyewe. Na Lulu moja kwa moja alikuwa anatuacha tuumie sisi wenyewe, akiamini kwamba utakapofika muda sahihi basi yeye kila kitu ataweka wazi. Kwa hiyo Lulu ametuongezea mzigo mwingine wa kuanza tena kumtafuta huyu G ambaye hatumjui sasa ni Giansela ama ni nani, maana naye anaitwa G. Wa kwanza ni Genesis, wa pili hatujui ni Gianna, hatujui ni Glory, hatujui ni Gladi, hatujui ni Gao. Yani hatuelewi elewi, lakini ngoja tuone itakavyokuwa. Lakini ndio hivi bana, Lulu ana mtoto wa pili kwa sasa, anaitwa Mama Gigi, huku Wolper akiitwa Mama Pipi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.